Biblia inaweka wazi kwamba amekaa akiomba mpaka jina likabadilika, akatoka kuitwa Bartimayo tu akaitwa Bartimayo kipofu, na bado haitoshi akaitwa mwombaji kipofu. Lakini Biblia inasema kwamba aliposikia habari za Yesu Kristo akiwa anapita kwenye barabara ambayo amekuwa akiomba, Biblia inasema akainuka, akaanza kupaza sauti, na watu wakawa wanamzuia, wanasema acha kupiga kelele. Sikiliza, kuna watu hapa ambao ndani yenu mnatamani Yesu afanye kitu, lakini kuna sauti ambazo zinainuka zinasema wewe hawezi kukusaidia kwa sababu kwanza umezaliwa familia ya kawaida, familia ya kimaskini. Kwa Yesu si wa maskini, Yesu sio watu, sio mtu ambaye anaweza kusaidia watu wa mji huu. Sikiliza, Biblia inasema kwamba huyu ndugu hakukata tamaa, na anapoendelea kusema, anapoendelea kupiga sauti, akipiga panda, akimwita Yesu, Yesu anasimama. Wale ambao wamemwambia acha kelele kupiga, wanasimama. Yesu anasimama anawaambia, mwambieni ache. Na wale wale ambao wamesema asifanye chochote, asipige kelele, hao hao wakamwambia jipe moyo, anakuita. Jambo gani nazungumza? Wale ambao walisema hautaweza kufanya jambo lolote, hautaweza kwenda mahali kokote, wao hao ndio watakaoinuka na kusema ya kwamba yako malango ambayo yako wazi, na wiki hili linaitwa wiki la kuinuliwa. Acha Bwana akafanye kwenye maisha ya kwako ndani ya wiki hii. Acha Bwana akafanye kwenye maisha ya kwako ndani ya wiki hili. Wapo ambao watazuia, wapo ambao watazungumza wanavyoweza kuzungumza, lakini jambo ni moja tu: aliyekuwa ni kipofu akainuka tena, aliyekuwa ni kipofu akasimama tena, aliyekuwa ni kipofu akaweza kuona tena. Wapo ambao hawatafurahia furaha yako, hawatafurahia amani yako, lakini wataona ukiinuliwa, wataona ukiinuka tena, wataona ukinyanyuka tena, maana yeye ni jana, leo na hata milele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watasema acha kupiga kelele. Wachawi wa mji watasema acha kupiga kelele, na vita inaweza kuanzia ngazi ya juu. Kwa nini? Kwa nini wameruhusu mkutano? Sikiliza, wiki hili ni wiki la mabadiliko. Wiki hili ni wiki la mapinduzi, ni wiki la mapinduzi. Acha waliona ukikaa chini waone ukiinuka tena, waliona ukitambaa waone ukiinuka tena, waliona ukivunjwa mguu waone ukiinuliwa tena, katika jina la Yesu aliye hai.
Mwambie jirani yako jioni ya leo ya kwamba kuinuka inawezekana tena, kuinuliwa inawezekana tena, kuinuliwa inawezekana tena.
Yes.
Yamkini umekaa chini, yamkini umekata tamaa, yamkini umevunjika moyo, kuinuka inawezekana tena kwa jina la Yesu. Waliposema iwezekani, waliposema unapiga kelele, Yesu akamuita. Alipomuita, wale wale waliomwambia unapiga kelele wakamwambia jipe moyo, anakuita, jipe moyo, anakuita. Ngoma inainuka leo, ngoma inainuka wiki hii. Ni wiki la kuinuliwa, ni wiki la kusimama tena, ni wiki la kuishwa tena. Waliosema nyamaza watakutia moyo ya kwamba inawezekana kuinuka. Na si Jumapili ya leo, na si Jumatatu ya leo, tumekuja na neno moja ya kwamba hili ni wiki la kuinuka, hili ni wiki la kuinuka. Haijalishi walikulaza, haijalishi walikataza, haijalishi walikuzuia. Ayayayayaya, mwambie jirani yako ya kwamba kuinuka inawezekana tena. Mwambie jirani yako ya kwamba kuinuka inawezekana tena. Wako waliokata tamaa, wapo waliovunjika moyo, wapo waliovunjwa moyo, lakini nataka niseme na mama mmoja aliyekata tamaa jioni leo ya kwamba kupata mtoto inawezekana, ya kwamba biashara yako inuka inawezekana, ya kwamba watoto wako kuwa Inawezekana ya kwamba ujauzito kupata inawezekana, ya kwamba kujifungua inawezekana.
Yes.
Umesema umekata tamaa, imepitiliza miezi ya kwako, inawezekana kujifungua tena, inawezekana kutokuharibu ujauzito, inawezekana kansa kupona, inawezekana HIV kupona, inawezekana hiyo ugonjwa kuisha, inawezekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utapona tena. Madaktari walisema hautapona, madaktari wakasema ugonjwa huo hauna dawa, lakini nataka niseme na mama moja ya kwamba dawa ni Yesu Kristo, ya kwamba dawa ni Yesu Kristo, ya kwamba dawa ni Yesu Kristo. Yuko kwenye malango ya Ngomai, yupo kwenye malango ya Ngomai. Iko wiki hili ni wiki lako la uponyaji, ni wiki lako la kutembea, ni wiki lako la kuinuka. Usikubali kuponga, kukosa kuhudhuria mkutano huu. Hili wiki watu wataponywa, hili wiki watu watainuliwa, hili watu wataponywa, watainuka, watatembea. Waliokata tamaa watainuka tena, waliorudi nyuma wataanza upya, wataanza upya, kwani Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 na ule mstari wa 7, yako matumaini ya mti ukikatwa utachipuka tena. Nami nasema jioni ya leo ni jioni ya kuinuka, ni jioni ya kuinuka. Utachipuka tena, utachipuka tena, utastawi tena. Biashara yako itastawi, uchumi wako utastawi, ndoa yako itastawi. Hautashindwa, hautabaki vile ulivyo. Wewe kaa na Yesu, wewe mkubali Yesu, wewe mpokee Yesu akastawishe maisha ya kwako.
Atastawisha maisha ya kwako. Haijalishi wataweka vigingi, haijalishi wataweka vizuizi, haijalishi watachimbia chini, wataweka damu ya kuku, wataweka damu ya ng'ombe, wataweka damu ya mbuzi. Tunachojua ipo damu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Tukitia damu ya Yesu, hiyo ni damu ya bure, sio damu ya gharama. Acha watoe fedha wakanunue kuku, wakanunue kondoo. Tunayo damu ya bure, hiyo ni damu pekee ambayo katika hiyo kuna kuinuliwa, katika hiyo kuna kuinuka tena, katika hiyo kuna mti uliokatwa unachipuka tena. Biblia inasema si kwa maji mengi. Haleluya, haleluya.
Yesu, shangilia Yesu jioni.
Haleluya, haleluya.
Ongeza tena makofi kwa Yesu.
Si kwa maji mengi, si kwa maji mengi. Biblia inasema kwa harufu ya maji utachipuka tena. Sio mpaka uwekewe mkono kwa jina la Yesu. Nakwambia unaposikia sauti hii, hiyo inaitwa harufu ya maji, lazima utachipuka tena. Ayayayayaya, utachipuka tena, utachipuka tena. Maana ni majira.
Ni saa yako ya kuchipuka kwa harufu ya maji.
Yes.
Utachipuka tena.
Yes.
Utachipuka tena.
Yes.
Umekuletea neno, neno la Kristo. Kwa neno hilo utastawi, uchumi wako utainuka, uzao wako utainuka, watoto wako watafaulu, watoto wako watapona, magonjwa yataachia, vifungo vitaachia, laana zitatoweka kwa harufu ya neno lake Kristo.
Yes. Hey. Sema endelee. Sema endelea. Sema endelea. Ama tuishie hapo. Au tuishie hapo. Au tuishie hapo. Kuna wale ambao walikaa, wakakaa wakasema ngoja tuone atafika wapi huyu ndugu. Ngoja tuone atakaa mashira kwa muda gani huyu ndugu. Kuna watu ambao Walihakikisha kwamba unapata ugonjwa na wakakaa pembeni wakasema, hakika lazima tuone namna atakavyoishiwa fedha, namna atakavyoishiwa fedha. Sikiliza nikwambie, yupo mama ambaye alitokwa damu miaka 12. Biblia inasema wazi wazi ya kwamba aliposikia habari za Yesu hakukaa kimya. Wakati wamekaa wanasema aishiwe kabisa, na kweli akaishiwa. Lakini jambo moja lilipoingia la kujua kwamba yupo Yesu anayeweza kuguswa na akaachilia uponyaji, hakuchelewa. Kama mama mmoja hapa ambaye ana kiu ya kuweza kuona mkono wa Bwana, ni saa yako ya kugusa vazi la Yesu, ni saa yako ya kugusa vazi. Ayaya,
Vazi la Yesu leo. Yesu yuko marangoni Ngomai, anasubiri mmoja mwenye imani aliye tayari kugusa vazi la pindo lake ili ugonjwa wake upone, aliye tayari kumpa Yesu maisha yake ili mateso yake yaishe, ili vifungo vyake viishe, ili ndoto unazoota mbaya ziishe, ili kurogwa kuishe, ili uchawi uishe, ili uganga uishe.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Walikuroga sana, lakini ndani ya wiki hili hawatagusa maisha yako, hawatagusa shamba lako, hawatagusa mifugo yako, hawatagusa ndoa yako, kwa sababu Yesu ameingia mjini, kwa sababu Yesu ameingia mjini, kwa sababu Yesu ameingia mjini. Yesu alipoingia mjini, palikuwa na mama mmoja ambaye yule mama alikuwa na mtoto wa pekee. Yule mtoto alikuwa maiti na mume wake alishafariki siku nyingi. Yule mama alikuwa mjane kwenye mlango wa Naini pale, Luka sura ya 7. Oh, yule mama akiwa na majonzi akakutana na Yesu mjini. Alipokutana na Yesu akagusa jeneza. Alipogusa jeneza, maiti ikafufuka. Iwe kwako wiki hili, iwe kwako, iwe zamu yako, iwe zamu yako wiki hili, iwe zamu ya kwako. Simama mahali pale ulipo.
Amen.
Simama kwa miguu yako mahali pale upo.
Amen, amen.
Simama kwa miguu yako mahali pale upo. Mwambie jirani yako, hizi ni salamu. Mwambie jirani yako wanamwaga tu zege, hawajaanza bado.
Wanamwaga zege, hawajaanza bado.
Mwambie ulikuwa unatengeneza tengeneza tu sauti kidogo. Halo? Halo? Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Halo? Nataka niombe na watu wachache jioni ya leo, wale ambao wanatamani kuinuka tena. Amina. Yawezekana unatamani kuinuliwa kiuchumi, yamkini unatamani kuinuliwa kibiashara, yamkini unatamani kuinuliwa kiuzao. Kwa muda mrefu hujawahi kupata watoto, nyumbani kwako wamekuita tasa, mwingine umeitwa mgumba, mwingine umeitwa maskini,
mwingine umeitwa ombaomba. Mwisho leo hautaitwa tena majina mabaya, unabadilishiwa jina, utaitwa aliyebarikiwa, utaitwa mwenye baraka, utaitwa mama wa watoto wengi, utaitwa mbarikiwa. Hautaitwa tena tabu, hautaitwa tena shida, hautaitwa tena mashaka, hautaitwa tena ombaomba, bali utapewa jina jipya jioni ya leo.
Amen.
Wako wanaotaka kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko mtu unataka kumpokea Yesu, nyosha tu mkono wako, unataka kuokoka leo ili Yesu afanyike Bwana na Mwokozi kwako, ili akatengeneze jambo jipya katikati ya maisha yako, ili akainue. Asante mama pale amenyosha mkono, nyosha tu mkono, nyosha tu mkono kama uko tayari, nyosha tu mkono. Usiangalie mwingine, usiangalie watu wanasema nini. Wewe tengeneza wewe na Yesu wako jioni ya leo. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Haleluya, haleluya.
Usishushe mkono wako, nyosha tu mkono wako ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako.
Haleluya, haleluya. Wale waliokuwa nyosha mkono, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Ni kwa faida yako, ni kwa faida yako, ni kwa faida yako wewe na roho yako.
Yesu, sogea tu mbele. Usiogope. Hii ni kwa ajili yako wewe tu peke yako. Kuna kitu Yesu anataka afanye. Haleluya, haleluya.
Kwa kuziheshimu mbingu, wale ambao tuko tayari kumpa Yesu maisha tupande
Tupande tu hapa madhabahuni.
huku juu.
Wakati huo baba yetu mwinjilisti mwenyeji na yeye pia asogee hapa mbele.